Nakumbuka tulifika siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu tuko Singida. Jioni tumerudi, nasikia kuchoka. Nikamwambia mke wangu, nikasema nasikia kuchoka. Ratiba ya namna hii, Ratiba ya namna hii, Akaniambia vipi? Nikamwambia mwili unagoma, nafsi inagoma. Mwaka ujao kama itabidi kukata mikoa mingine tukate, lakini hatuwezi kwenda hivi, kwa sababu nilikuwa nasikia kuchoka kabisa. Sio kuchoka kwa jinsi ya rohoni. Roho ni radhi, iradhi kabisa, haina shida. Ikio mwili, nimsemesha mpare rafiki yangu hapa, ikio mwili, nafsi na vitu vingi, lakini si hilo tu. Nikasema okay, kama mimi nimechoka hivi, hao wenzangu ambao wanajenga hema kila siku wako wapi? Hali zao zimekaaje? Kwa sababu sisi tumefika Tanga, wako Tanga, wameshaanza kujenga hema. Ili tuwahi angalau watu wa Morogoro wapate angalau siku moja zaidi, inamaanisha lazima tuanue usiku ya Jumapili. Wanaanua usiku na gari inaondoka usiku huo. Kesho yake Jumatatu wako Morogoro na wanaanza kazi, wanajenga. Utafikiri sio wale waliobomoa usiku. Jumatano tunaanza mkutano, tumemaliza Jumapili, wakaanua usiku na gari kaondoka usiku. Inaenda wapi? Tabora. Wakati lori inaondoka na wao wanaenda kubadilisha tu nguo kidogo na kuingia kwenye mabasi. Wako Tabora, wanaanza kujenga. Tunamaliza Tabora ili angalau wiki inayofuata tuwe Singida. Inamaanisha lazima waanue usiku. Na mke wangu ataenda usiku, atakaa nao mpaka saa 4, saa 5, saa 6. Saa nyingine namuuliza usikii kuchoka? Anasema sasa tunawaachaje peke yao? Kwa hiyo ataenda, anarudi saa nyingine usiku saa 6. Ananiambia hujalala. Nikamwambia nitalalaje hujarudi? Sasa unaweza ukaelewa. Sasa tumefika Singida, mimi nasikia kuchoka. Sasa nawafikiria hawa wenzangu, wao wana hali ya namna gani? Wana hali ya namna gani? Nikamwambia mke wangu, nikasema no, itabidi Mungu tu aingilie kati hapa. Lakini kwa staili hii kuna mikoa mwaka ujao haina semina. Labda Mungu aingilie kati, labda Mungu aingilie kati. Kwa staili hii mwaka ujao kuna mikoa haina semina. Kwa nimelala siku hiyo na hali hiyo. Asubuhi kumekucha, nikasikia wimbo. Kumekucha asubuhi, nasikia wimbo. Sio wimbo ambao nausikia ukiimba, lakini sikuwa na maneno yake. Lakini maneno yakaanza kuja very clear ndani yangu. Nasikia tu, nasikia. Nikasema okay. Nikaamka nikaenda kwenye mtandao nikautafuta ule wimbo. Nikaupata. Na nilipoweka nikaanza kusikiliza. Nisikiliza ubeti wa kwanza, ubeti wa pili. Ulipofika ubeti wa tatu, nguvu za Mungu zikashuka juu yangu. Sijawahi kuona. Zilishuka juu yangu mfululizo. Tulikuwa na chumba ambacho kina sebule Kwa nimekaa sebuleni, nisimsumbue mke wangu chumbani, na yeye alikuwa anasoma Biblia. Akajaribu kunisemesha. Aliposikia ninavyojibu alijua huyu jamaa hayuko na mimi sahi. Kwa hiyo hakuendelea tena kuniuliza. Nguvu za Mungu zimenishukia, machozi yanateremka tu, zinateremka tu. Utafikiri kuna mtu anapuliza puliza huku ndani, utafikiri mtu anapuliza puliza, utafikiri mtu anapuliza puliza. Nikajaribu kuweka wimbo mwingine ukagoma, nikajaribu kuweka wimbo mwingine kwa nikarudia huo huo, kila ukiisha narudia, kila ukiisha narudia, kila ukiisha. Ndani yangu kukajaa moyo wa shukrani na kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu, huku machozi yakitiririka. Nilichokuwa ninawaza tu, wenzangu, mke wangu, watoto. Nikaomba na mke wangu pale baadaye, maana alikuwa anaenda kwenye kipindi asubuhi, tulikuwa na kipindi cha waombaji. Mimi nikamwambia mimi siwezi kwenda, kwa hiyo akaenda. Nikabaki kule ndani na nguvu za Mungu zimenifunika. Jioni tumefika uwanjani, Mungu akanipa nafasi ya kushuhudia nilichokutana nacho, na nguvu za Mungu zikashuka pale uwanjani. Watu wa Singida wengine wachache ndio walioona kule mwishoni, lakini kitu kilichotokea, nguvu za Mungu zimeshuka, niko kwenye madhabahu, tunamshukuru Mungu. Mke wangu alikuwa amekaa kule, alijua huyu ndugu anaanguka saa hii. Kwa alinyanyuka spidi, akaja akanifuata, akanishika mkono, akaniambia piga magoti. Kwa nikapiga magoti saa hiyo hiyo. Nguvu za Mungu zimenishukia. Tulimshukuru Mungu, tulimshukuru Mungu. Ni wimbo ambao watu wanausikia mara kwa mara, wanaruka. Nilipofungua macho namna hii, waliokuwa wamekuja mbele sijui wamefika saa ngapi, wamelala flat. Na nguvu za Mungu zikaendelea kupita namna hii. Hujawahi kuona kitu cha staili ya namna hii. Tumetoka pale, nikaenda kwenye chumba changu nyuma ya hema. Sikuweza kusimama, nikapiga magoti. Naendelea kumshukuru Mungu. Machozi yanateremka. Nilipokuja kufungua macho, naona wenzangu wa timu wamelala flat kwenye kile chumba. Kila mtu ameshukiwa kivyake. Nguvu za Mungu zimetufunika, tumelala flat. Kwa mama akachungulia namna hii, akataka kuingia. Alipotaka kuingia, ananisimulia anasema, nikakumbuka kuna vijana wangu kwenye timu, kuna ambao wamechoka, Mungu asije akawapita. Akaanza kuwatafuta. Halo, acha kamera, halo, acha hiki, halo, acha hiki, acha hiki, njoo, njoo. Wanakuja pale ni flat. Akija akikanyaga tu kwenye kile chumba ni flat. Tuliomba pale, imefika saa 3 usiku, tuko uwanjani. Sasa mama anasema inabidi sasa wengine wapelekwe, maana wametoka wengine nje wameenda flat. Mke wangu akaniambia omba half time, omba half time. Nikatoka nje nikasema Mungu, half time, half time, naomba half time kwa ajili ya watu, half time. Mungu alinigomea, aligoma half time. Kwa tulipoona wamegoma, mama akaniambia nyinyi ambao mna nguvu kidogo, sombea hao watu kwenye magari. Wakasombewa kwenye magari, wanapelekwa mahali wanakokaa. Kuna watu hawakulala. Kuna watu hawakulala. Kuna watu walipata kicheko cha Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuondoa uchovu ndani. Wengine wameamka asubuhi, sauti hamna. Lakini Mungu akawatia nguvu. Kwa hiyo nilipokuwa ninawaona hapa, nikawa ninashangaa sana jinsi Mungu alivyowatia nguvu. Wamefanya kazi tena nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wengine wanajiuliza sasa, huu ulikuwa ni wimbo gani huu? Hapa nilipo mimi Ni kwa neema ya Mungu. Vile nilivyo mimi ni kwa neema ya Mungu. Nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali. Nimetoka mbali. Nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali. Nimetoka mbali.